Na umezungumzia pia Dogo Zuu, nafikiri huyo ni mwanamke mwenzako. Huyo unasikiliza nyimbo zake sana.
Nazisikia sana tu.
Kwa hiyo huyo anaweza nikapata hata mstari wa nyimbo yake moja.
Kuimba au
Nisikie tu kidogo kwa nyimbo yake moja tu.
hapo kwa kuimba mimi sijui kabisa, hapo mtanisamea. Sijui kabisa kuimba.
Na wewe kama mwanamke unakuwa unajivunia kitu gani kutoka kwa Dogo Zuu?
Napendaga tu kuimba kwake na sauti yake ilivyokuwa nzuri, mtoto wa watu amekaa basi.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana wewe ni haje hualikani? Mimi niko poa na mudi kabisa leo kiunyama nyama zaidi. Niko hapa na sister fulani piskali fulani hivi. Mimi ni Adani. No, kama ulikuwa bado hujasubscribe Moz Public TV and subscribe kwa TV yetu ili uendelee kupata yote yanayojiri. Na niko hapa na dada fulani ambaye atajitambulisha mwenyewe. Nafikiri nipo na hashtag kubwa sana leo. Dada vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Naitwa nani?
Naitwa Agata.
Naitwa Agata. Bwana Agata, jina lako linakufanana. Hilo ndo jina la kuzaliwa la kutafuta ugali?
Ndo jina langu kabisa la kuzaliwa ile hapa.
Hey, bwana I say. Aliyepo pembeni yangu bwana anaitika kwa majina ya Agata. Dada, nataka tupige story mbili tatu kutokana na mambo ambayo yanaendelea hapa. Kwanza, unaishi sehemu gani?
Naishi zone ya 10.
Zone ya 10.
Yeah.
Unafuatiliaga mziki wa hapa kambini Nyarugusu?
Waga sifuatilii sana. Ila na vipenda wanavyoimbaga na kuwa napenda sana.
Ufuatilii sana lakini ina maana kwamba unafuatilia.
Sifuatilii ila nikisikia sehemu moja wanapiga nikipenda basi, ila sifuatilii sana.
Na unawafahamu wasanii wangapi wa hapa?
Kama watatu hivi.
Watatu kama nani?
Nyago, Dogo Zuu, Striker.
Nyago, Dogo Zuu, Striker.
Yeah.
Yaani tofauti na hao hakuna wasanii wengine wanaofahamu. Anyway, tunaenda kwanza kwa msanii mmoja mmoja. Umezungumzia swala la Nyago. Nyago unajua nyimbo zake?
Nyimbo zake sijui ila yeye ndo namjua. Nyimbo zake sifuatilii ila yeye ndo namjua.
Yeye unamfahamu kwamba nyimbo zake uzijua.
Yeah.
Na unavyomuona kabisa personally unamuona aje Nyago man?
Pigo zake tu ndo waga napenda, anavyoimbaga napenda na pigo zake pia hivyo hivyo.
Kwa ni kwamba wewe ni mshabiki mmoja wa Nyago ambao unapenda pigo zake na miondoko yake kwenye uimbaji.
Yeah.
Okay, that's nice. Mbaya zaidi umesema kwamba nyimbo yake hata moja hujui kwa title. Sio kwamba unaniimbia jina tu la nyimbo.
Jina. Da, hata nimesahau hapa basi.
Umesahau, I see. Na umezungumzia pia Dogo Zuu. Nafikiri huyo ni mwanamke mwenzako. Huyo unasikiliza nyimbo zake sana.
Nazisikia sana tu.
Kwa hiyo huyo anaweza nikapata hata mstari wa nyimbo yake moja.
Kuimba au
Nisikie tu kidogo kwa nyimbo yake moja tu.
hapo kwa kuimba mimi sijui kabisa, hapo mtanisamea. Sijui kabisa kuimba.
Na wewe kama mwanamke unakuwa unajivunia kitu gani kutoka kwa Dogo Zuu?
Napendaga tu kuimba kwake na sauti yake ilivyokuwa nzuri, mtoto wa watu amekaa basi.
Na kuimba na sauti vitu viwili. Na unajua kwenye jamii yetu kunakuwa na maneno ambao watoto wa kike wanakuwa wanaambiwa kwamba akienda kwenye hizo issue kwamba anaenda kwenye issue potofu ambazo kidogo hazina maadili. We unaweza ukazungumziaje kutokana na jinsi unavyomuona Dogo Zuu?
Dogo Zuu unavyomuona, yani kitu ambacho mimi sipendagi, anakuwaga anajikuta tu yeye ni yeye. Yani akiwa kama amevalia pamba fulani hata kusalimia hawezi kusalimia. Sasa hicho mimi sitakagi kwa Dogo Zuu.
Bwana we, naomba kwanza neno moja kwa ajili ya ushauri kwa Dogo Zuu.
Mimi nitamshauria tu, sisi wote ni watu.
Yeah.
Sisi wote ni watu, vile ambavyo anakuwaga anakaa mimi sipendagi, yani kwa fupi. Anajikutaga kama ni kwa sababu hapo kwenye usanii ndio sisi mashabiki hapa tupendagi.
Kwa kwamba Dogo Zuu anajikuta ustaa mwingi, vitu kama hivyo, mashabiki ampendi. Bwana Dogo Zuu, kuna ujumbe wako unaweza ukapitia hapo ukasikia ujumbe wako. Ni fans wako ambaye amegusia swala moja kuhusiana na mambo ambayo mashabiki amezungumzia, mashabiki kwa ujumla wanakuwa wataki. So mama, nafikiri imekufikia vizuri. Bwana Dogo Zuu amepokea ujumbe wako. Na pia I say mimi nilivyokuona nikazani kwamba wewe so mtu wa humu, kwa sababu kimazingira ulivyo, rangi nini, of course ulivyo, Naomba nitumie kauli hii, wewe ni piskali na ingependeza hata ungezunguka watu wakuone tu kwa sekunde 30.
Kuzunguka kiaje?
Yani anapokuwa mapiskali yani waone tu, yani wafanya kama katua fulani uzunguke watu wakuone. Hiyo yani.
Haya, hamna shida. Ngoja nifanye hivyo basi.
Bwana, kameramani angalilie piskali mwanangu. Okay, twende. Wow. Ha. Mdada anaitwa Agata bwana, anasema anaishi zone ya 10. Mdada ni mshabiki wa Nyago, mshabiki wa Zuu, lakini pia amemtaja P-Boy Striker. Naye pia unasikiliza nyimbo zake.
Sana tu.
Kwa huyo naweza nikapata mstari mmoja.
Au kuimba? Hamna bana. Mimi siwezi kuimba ila kusikia nasikia, ila kuweza kuimba ndo siwezagi kuimba.
Na wewe unajishughulisha na issue gani hasa?
Mimi ni mwanafunzi.
Mwanafunzi bado unasoma wewe?
Bado nasoma na leo nilikuwa pratiki, leo tulikuwa na pratiki wanafunzi. Yaani mimi ni mwanafunzi kiufupi.
I say Agata bado ni mwanafunzi bwana, usije kujichanganya ukaona kwamba ni piskali eti kwamba mimi ni nini. Bado ni mwanafunzi. Miaka 30, kuna miaka 30 hapo. Kwa darasa la ngapi hivi?
Nipo la 5.
Darasa la 5. Oh, hongera sana.
Asante.
Bwana Agata, mi labda niombe useme neno moja kwa ajili ya watu wanaokutazama, lakini pia TV ambao umesimama nayo hapa, wape neno moja kabla tujamalizia.
Mimi niseme tu asante kwa kutusikiliza. Ila naomba tu asante. Basi sina lingine.
Bwana mdada anasema asante. Huyo alikuwa ni Agata ambaye alikuwa amesimama na Adan, na hapa ndo tunakwenda kuweka kabisa point kwenye haka ka kipindi ketu kafupi. Mimi ni Adan, nyuma kamera ni Boaz director ambaye amesimama na hashtag kubwa ni Kmax Fazil. Tupo wote. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, nenda kule mjini YouTube ukasubscribe kwa ajili ya kupata mengi yanayojiri hapa kambini Nyarugusu. Nenda ukasubscribe, usikose kulike pia na kucomment. Mimi ni Adani, ciao.
Moz Public TV, sisi ni sisi.